Kwa ujumla niseme mmekuwa mkiufanya mkoa wa Katavi uweze kusikika kitaifa na kimataifa. Na kwa maana hiyo nikaona sina namna nyingine zaidi ya kuja kwanza nione hiki mnachofanya kwa ajili ya kutusaidia sisi serikali na wananchi wetu cha kutangaza vizuri mkoa wa Katavi. Nione pale mnapokutana ni wapi, mnapofanyia kazi ni wapi, mna mazingira gani, labda mna changamoto gani, mnaona sisi serikali tunaweza kuwasaidia nini ili muweze kufanya kazi zenu vizuri zaidi kuliko hivi ambavyo mnafanya sasa hivi. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, kuja kuona sehemu ambako mnaishi. Sisi ni ndugu. Kwa hiyo nikasema kila siku wao wanakuja kwetu au tunakutana kwenye shughuli huko, kwenye miradi, kwenye ugeni, kwenye mwenge na vitu kama hivyo. Mimi kwao sijapajua ni wapi. Basi nikasema hawa ndugu zangu, ngoja leo nikawaone huko huko kwenye klabu yao ya waandishi wa habari. Kwa hiyo lengo ni kuja tu kukuza mahusiano na mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya Chama cha Waandishi wa Habari, waandishi wa habari wenyewe na serikali kwa ujumla katika ngazi yetu ya mkoa na ngazi za wilaya. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali niwashukuru sana waandishi wa habari wote wa vyombo vyote. Niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Katavi. Niwaahidi kwamba kwa upande wa serikali yale yote ambayo ni wajibu wa serikali kuyafanya tutaendelea kuyafanya. Lakini niwaahidi kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Tutaendelea kuwashirikisha kwa maana hiyo katika mambo mbalimbali yanayofanyika ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tutaendelea kuheshimu taaluma zenu, tutaendelea kuthamini mchango wenu katika maendeleo ya mkoa wetu wa Katavi. Mimi niwahakikishie hilo, mimi pamoja na wasaidizi wangu wote na viongozi wenzangu, hilo tutalifanya kikamilifu kabisa. Kama mlivyosema kwenye risala yenu hapa, mmeomba pikipiki mbili, na mimi niseme nimepokea. Nitawapatia pikipiki hizo mbili ili muweze kuimarisha utendaji wa kazi zenu na ziwawezeshe kuweza kufika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitashirikiana na wadau wengine mbalimbali kuhakikisha kwamba hili tunalikamilisha. Lakini lingine la tatu ni hili la andiko la redio ambalo tayari nimeshalipokea na nimesema tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunalifanikisha. Nitawaunganisha pia na wataalamu wangu wa mkoani wanaohusika na mambo ya miradi ili kuona pamoja na mradi huu wa redio mnaoona kwamba ni vizuri kuufanya, ili mkae mtathmini vizuri kwa undani zaidi kuona kwamba ni mradi gani mwingine mnaweza mkaufanya ambao utaweza kuongeza kipato katika chama chenu cha waandishi wa habari ili kuhakikishia shughuli zenu kufanyika vizuri. Kwa hiyo naomba hilo ni la kwangu, niwaunganishe muweze kushauriana, tuone kama mnaweza mkatoka pia na mradi wa pili wa kuweza kuongezea kipato.
Waandishi wa habari mkoa wa Katavi kweli wanafanya kazi kubwa sana, na kwa kuwa wanafanya kazi kubwa, tunaona watu wengine wanafanya miradi, wanakuwa na miradi tofauti tofauti, na nafikiri kwamba Katavi kwa jinsi mtazamo wetu tunavyoona ni mkoa ambao ni wa kilimo zaidi. Sasa tunaona wengine, kuna waandishi wanaopenda kilimo, wanapenda kuwekeza kwenye kilimo, wengine wanapenda kuwekeza kwenye biashara ndogo ndogo, sawa, lakini wale ambao wako tayari kwa ajili ya kilimo, tulikuwa tunaomba pia nafasi kwamba kama kuna namna yoyote ya kuweza kupata mashamba ya kuweza kuendeleza kilimo, tuweze kupata jinsi gani tunaweza tukayapata na kwenye vijiji husika, na labda taratibu gani, tujue taratibu za kupata mashamba hayo na sisi tuweze kuwekeza katika kilimo.
Kuna baadhi ya waandishi walipatiwa viwanja na mkuu wa mkoa aliyepita, lakini kuna baadhi ya waandishi ambao hatukupata viwanja, ikiwemo mimi mwenyewe. Kipindi wanapatiwa hivyo viwanja nilikuwa nimesafiri, lakini pia kuna waandishi wapya ambao wamehamia wakakuta tayari hiyo ofa imeshapita. Kwa sasa tulikuwa tunakuomba kama mlezi wetu wa waandishi wa habari utuangalie na sisi ambaye hatukupata viwanja, ili angalau uweze kutusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Swala la viwanja, naomba kupata orodha ya wale ambao bado ili tujue ni wangapi. Lakini kuhusu kiwanja kwa ajili ya klabu yenu kwa hapa mjini, mmetaja kuna eneo mmelitaja hapa, tutaenda kulifanyia utafiti kule manispaa kuona kwamba kwa sasa hivi linatumika kwa ajili ya nini na kama kuna uwezekano wa kuweza kuwapatia eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Swala la mashamba pia tupate orodha ya ambao wako interested ili tuweze kujua na kuwatafutia na kuwaelekeza mashamba yalipo. Alafu swala la mikopo nao nitalifanyia kazi kwa maana kuona ni taasisi gani ambayo Inaweza ikawakopesha, lakini pia tujue nani ana interest ya mkopo. Yawezekana si wote, labda wengine wanajitosheleza, wengine wana shughuli zao, lakini mwingine hajitoshelezi lakini hatahitaji mkopo, atahitaji vyanzo vingine. Kwa hiyo pia hilo tungeweza kujua wanaohitaji mikopo ni wakina nani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.